Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, of course kwenye mziki mnene siku ya leo nimekutana na Doki Stanislaus, lakini kilichonivutia sana ni kwa sababu nimeona ana mudi moja ya ajabu sana. Doki, mambo vipi?
Good, good. Wauni! Machizi boti.
Namna hiyo unaweza kushuhudia namna ambavyo anakata, anakata. Do, hiyo ni Doki Stanislaus, of course. Check uno mama, twende mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Aha. Hilo hilo hilo, twende mama. Hatari mama. Doki Stanislaus akiwa anacheza. Yes. Namna hiyo Doki Stanislaus alikuwa akicheza yani
Mimi ndo mshairi namba 21. Mshairi
leo unamzuka sana. Unashinda mpaka kusema.
Yes.
Ambaye bado hajafika wewe unamwambiaje?
Oh, madhe come by then. Anachelewa jo. Mambo huku ni moto. Na ndio unaambia kwamba ukitaka uje ondoa ngoma.
Sijamwona mshikaji wako Mpoki akiwa anacheza.
Ah, Mpoki sasa amelala na dem. Mpoki sasa amelala na dem.
Show zimekuwa kubwa, show kali. Msanii gani ambaye toka show imeanza wewe umekuwa umefurahi sana kumuona kwenye stage?
Kingwendu.
Kingwendu. Nilikuwa ninatarajia bado utasema sio nani, kwa sababu Kingwendu tumemsahau siku nyingi.
Yeah, amenishangaza sana na pia I was happy kwa ajili yake. Kwa kweli, kwa sababu nilikuwa najua ile generation ambayo ilikuwa pale ni wa sahihi na sisi tulikuwa ni wasanii wa kitambo sana in those days, eh. Kwa hiyo nilihisi kwamba hawatomjua wale, hatopata vibe, lakini baadaye alifanya poa sana na ulimshangilia sana Kingwendu. Alipiga song yake pale ikabamba tu. Walimpokea vizuri, so I thank God kwa kweli kwa ajili yake, kwa sababu nilikuwa naona mzee mzima mwenzangu hapa anaenda kumbuka hapa. Ile analog yetu tulikuwa kionyesha ITV, sidhani kama itabamba jo, but aliwabamba mafans.
Nimeona unamzuka sana siku ya leo ukiwa unacheza vizuri. Hamna msanii yeyote aliyekuita kwa sababu bwana twende ukawe stage wangu siku ya leo.
Kwa leo hapana, kwa sababu mwenyewe nilipanda kama msanii. Sasa huyu anataka niwe stage show, atakuwa na watu za ubongo.
Unajua kuna msanii labda anaweza kukuita amependa the more unacheza, the way unafanya leo umefanya vitu ambavyo vimevutiwa.
Kwenda kwa hype show yake. Leo hajaniambia. Mwingine ananiambiaga. Leo hapana.
Ukitoka hapa unaenda ku perform tena au kuna kitu kingine?
Hapana, imetosha. Kama msanii mjanja, wewe upewa stage mara moja, ukirudi pele mara ya pili unaweza ukaboronga, eh? Kwa hiyo just once and show them good venye uko basi. And I show them good I am.
Show wasanii wa Singeli wamekuwa wasanii wengi sana ambao na kila akipita msanii wa Singeli linakuwa nyome kubwa linamshangilia, tofauti na akipita msanii wa Bongo Flava au anaimba laini laini. Unadhani ni kitu gani cha kipekee ambacho wanacho wasanii wa Kisingeli?
Nini? Bongo Flava what?
Bongo Flava akipita nyomi lao ni tofauti na Singeli. Singeli wanachezesha kila mtu. Unadhani kitu gani cha kipekee ambacho wasanii wa Singeli wanacho?
Yaani sisi wasanii wa Singeli, ile beat ya Singeli inaamsha kwanza, na pili wasanii wa Singeli wanajua hawaleti utozi, no? Yaani wanajua kwamba hiki ni kijiji, ni sepe na kijiji. They know what to do. Wakienda pale wanafanya job job. Sasa kule Bongo Flava beat zao kidogo zimelala, zende na temper. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kuamsha. Yes, na kama wangekuwa wana akili, si ndio? Wangekuwa wana akili by then. Wangeamia tu kundo muziki ambao unatakiwa tu push. Mimi nawashangaa sana wasanii wakubwa wako kama mataira, wanaona muziki wa Kisingeli kama wa Kiswahili, wanajifanya wao wako juu. Na ikiwa wao wenyewe wametokea huko kwa maisha huko, maisha uswazi, sasa hivi they are there and they give them, unajua that is not good. Wanatakiwa sasa huu ndio watambe nao, waupeleke muziki mataifa. Wao wanataka kwenda Ulaya kufanya show, wanataka kuimba kama Raquel, wanataka kuwa kama Beyonce, na that's already there is a Beyonce over there. Eh? Unataka kuwa kama sijui nani, T.I., sijui mwingine yule nani, sijui majina yao kwanza hata siwajui wasanii wa kizungu. Eh?
Amepita mzee wa box hapa.
Oh, unataka kuwa kama Davido, unaimba kama Davido. Ah, man. Are you serious? It's already wao na muziki wao kinaita. Eh, yaani wabongo wasanii wa kibongo kwa kama Taira. Ikija nini? Nigeria kibamba. Ah, wanaambia Nigeria. South Africa kibamba, Kwaito, wanaambia kwenye Kwaito. Kongo kibamba, wanaambia Kongo. Yaani wako kama mataira. So poa. Inatakiwa support huu muziki, twende na huu muziki.
Muziki wetu sasa. Tuachane na kuigaiga vya mbali. Na tuachane kusema huu ni muziki wa Uswahilini kwamba hawa Waswazi hawana mpango, no. 95% ya wasanii wametoka familia ya kimaskini. 95 kama sikosei, tumetoka kwenye familia za kimaskini. Tumetokea Uswazi. Tukishapata jina, man, you know what I'm saying and what I.
Ukipata jina Kiingereza kingi, swaga nyingi.
Swags nyingi hawajapanda hata ndege kwenda Ulaya.
Amepita mzee wa Wax hapa bwana, nimeangalia show yake yote. Nyomi iliyokuwepo hapa, sijui kama kuna msanii mwingine atakayekuja kuliharibu ama atakuja kulifikia. Harmonize naye anakuja. Unadhani anaweza kafikia show aliyofanya mzee wa Wax?
Subiri sana. Konde Boy, I love you so much and I do believe in you. Lakini vibe ya Singeli sidhani kama Konde Boy anaweza kiamsha. Yaani hata apige uno. Uno kidogo litampa vibe. Uno kidogo litampa vibe, maana hata machizi boto wamelielewa. Lakini otherwise, Konde Boy mazee, ni vile ujipange, Wasingeli tumejipanga. My young brother.
Tutarajie labda na wewe saizi baada ya hili vibe.
Wakishakoga vitu vyake vya Mtwara yule.
Kwa hii hype uliyokuwa nayo leo wamekukumbusha vitu vingi sana. Labda tutarajie utarudi kwenye muziki hivi karibuni.
My dear, nilikuwa pale, ulikuwa huko nilipofanya shows.
No, labda yani kurekodi nyimbo zako zingine.
Piga Singeli zorede nishapiga. Yes, naendelea.
Oh yeah?
Yes, nimeback. Mimi nafanya muziki sasa hivi. Unajua rasmi.
Exclusive kabisa.
Yes, rasmi kabisa nimebaki kwenye muziki.
Kwa mashabiki wa Doki watarajie kitu gani mwaka 2020?
Madao tarajia vitu kikubwa sana na show nyingi kubwa kubwa za international. Yes. Mimi nataka kuipeleka Singeli kimataifa zaidi. Kwa hiyo baadaye nimtarajia hivyo mafans wangu. Na msiokuwa mafans.
Nashukuru sana Doki.
Mmenisikiza? Asante.
Bado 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 bado.
Machizi boti.
Namna hiyo unaweza kushuhudia namna ambavyo anakata. Do, hiyo ni Doki Stanislaus, of course. Check uno mama, twende mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Aha.
Hilo hilo hilo, twende mama, hatari mama.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.